الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم كتابه: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إن مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما إلى آخر الآيات. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha tukakutana siku nyingine mara nyingine siku ya Ijumaa katika msikiti wetu huu Masjidul Huda, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuitekeleza aya Mwenyezi Mungu aliposema: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Tumeacha biashara zetu kwa wale walio na biashara, tumeacha mbio zetu kwa wale walio na mbio, tumeacha kupumzika kwa wale ambao wakati huu huwa wamepumzika. Tumeacha kila kitu, tumekuja msikitini. Sababu kubwa iliyotuleta ni kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuinueni tumuombe Mwenyezi Mungu atubarikie katika tulioyaacha na atupe ujira kwa haya ambayo kwamba tuko nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna.
Na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ukifika wakati wetu wa kuondoka. Bado twaendelea kuzungumza sifatu ibadi arrahman, sifa za waja wa Mwenyezi Mungu, waja ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu takriban na sifa 11 katika Suratul Furqan, na kila Ijumaa twaeleza moja kati ya sifa hizo. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, tulieleza unyenyekevu katika kutembea. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, tulieleza kuwa ibadu rrahmani si wafidhuli, hawajui kumwambia mtu maneno mabaya. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, tumeeleza waja wa Mwenyezi Mungu hawalali kuanzia saa 3 saa 4 mpaka wakiamka jua limechomoza. Katika usiku wana kipindi huamka wakafanya ibada. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, tukaeleza kuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliochaguliwa ni wale ambao mara kwa mara huomba dua Mwenyezi Mungu awakinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Na Ijumaa iliyopita kueleza kwamba Mwenyezi Mungu awakinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa dakika hizi chache twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuendelee kuwazungumza waja wa Mwenyezi Mungu katika aya inayofuatia. Ni aya gani inayofuatia? Mwenyezi Mungu asema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanapotoa, lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yaqturu, wala hawafanyi uchoyo, hawazuii. Wakana baina dhalika qawama, kutoa kwao ni katikati ya haya mambo mawili, ni baina al-israfi wal-iqtar, hawatoi kwa israfu wala hawazuii kama wanavyozuia mabakhili. Katika aya hii ndugu zangu, kuna mambo matatu nataka tuyachambue moja baada ya nyingine. Ma maana al-infaq, ni nini maana ya kutoa katika Uislamu? Ma maana al-israf, ni nini israfu katika Uislamu? Ma maana al-iqtar, ni nini maana ya kuzuia katika Uislamu? Kabla hatuja kwenda mbele, tuyaelewe haya matatu. Katika kawamis za lugha ya Kiarabu, miongoni mwa maelezo waliosema, wanasema al-infaqu huwa badhlu al-mali wa nahwihi fi sabil, huwa infaqu al-mali wa nahwihi talaban limardhati llahi fi dinihi. Wanasema ni kutoa mali kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, ni kutoa mali au mfano wa mali utoe katika hii dini kwa ajili ya kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Kisha wakafanya tafsiri, wakasema waweza ukatoa katika jihadi, itakuwa ni al-infaq. Waweza ukatoa katika hija, ukamsaidia mtu kwenda hija, ni infaqi. Waweza ukatoa kumsaidia mtu kwenda umra, ni infaqi. Waweza ukatoa kuilisha familia yako, hata mkeo na mtoto wako ukimpa pia nayo yahesabia kuwa ni al-infaqi. Waweza ukatoa ukawapa majirani au ukaipa familia, ukampa mjomba, ukampa shangazi, yote yahesabiwa kuwa ni al-infaq. Hii maana al-infaqi kwa ufupi. Maana al-israfi kwa ufupi, katika kawamis za lugha ya Kiarabu wanasema ni mujawazatul haddi, ni kuvuka ule mpaka. Katika lugha Al-israfu wanasema ni mujawazatul haddi. Ukivuka kile kipimo utaambiwa wewe umefanya israfu. Katika istilahi israfu wamesema ni kukitoa kinachofaa kutolewa katika jambo linalofaa kupewa, lakini ukazidisha kiwango. Hii ni israfu. Ni sarfu almal fima yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi. Utoe mali ndio israfu. Mtu asione israfu ni kujitolea tu, la, israfu ni utoe kitu, utoe mali. Ala sabili almithal, umetoa shilingi 200 kusaidia jambo, jambo lile lafaa kusaidiwa, lakini jambo lenyewe lilikuwa lahitaji shilingi 50. Jambo lafaa kusaidiwa lahitajia shilingi 50, ukatoa shilingi 200, ina maana umetoa mali katika jambo linalostahili kusaidiwa, lakini umevuka kile kiwango ambacho kilikuwa chahitajika. Hii wamesema ni al-israf, sarfu al-mali fima yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi, kutoa mali katika jambo linalofaa lakini uzidishe kiwango cha lile jambo namna kinavyohitajika. Hii ni israfu na ina maneno mengi. Mwenyezi Mungu akitupa umri tutakuja kuizungumza. Israfu kwa peke yake, katika kila kitu kuna israfu. Na ukisoma kwenye Qur'ani israfu imetajwa maana mengi, mpaka ukafiri pia. Ukafiri, kuna ukafiri ambao ni israfu na kuna ukafiri ambao hauna israfu. Lakini Mwenyezi Mungu akituafikia, iko siku tutakuja kueleza madhahirul israf, sehemu ambazo au mambo ambayo mtu akiyafanya yuwafanya israfu ni mambo gani. Tuimalizie maana ya tatu, ma maana al-iqtar? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Katika lugha ya Kiarabu utasema qatara yaqturu qataran wa quturan, naweza ukasema aqtara yuktiru iqtaran. Mafuhumu yake ni alqillatu watadhiq. Ukifanya uchache na ukifanya dhiki, hiyo ndiyo maana ya al-iqtar. Sasa Mwenyezi Mungu katika hii aya alipowasifu waja wake, amewasifu na mambo, amewasifu na kutoa, lakini kutoa kwenyewe Mwenyezi Mungu asema lam yusrifu wa lam yakturu, wakitoa hawatoi ziada kile kinachohitajika, wala hawatoi kichache ya kile kinachohitajika. Hii ndiyo maana ya hii aya. Ina maana ndugu zangu watukufu wa Islam, mtu akichukua senti akenda akizitoa katika jambo lisilofaa, mathalan mtu amechukua pesa akenda akabeti, na nataja kubeti kwa sababu ndio wazimu ulioingia mabarobaro siku hizi. Siku hizi kila barobaro yeye muulize kubeti. Ndugu zangu, kubeti ni haramu, kubeti ni haramu. Kuzini, kama unavyoona kwamba kuzini ni haramu, kama unavyoona kuwa kuzungumza urongo ni haramu, namna hiyo hiyo kubeti ni haramu. Ukaenda ukabeti, ile pesa unayobetia, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni si israfu, ile ni haramu haswa. Israfu ni jambo ambalo kwamba yafaa utoe lakini uzidishe. Sasa hapa ndugu zangu, twarudi katika Uislamu. Uislamu watufundisha nini katika mambo tunayoyafanya? Uislamu watufundisha katika kila jambo unalolifanya ndani yake kuwe na alqasdu. Alqasdu ni kuwe na ukati na kati. Kila jambo unalolifanya, ukisoma Qur'ani, soma ukati na kati. Bwana mmoja anakuja amwambia Mtume, ya Rasulullah, nieleze mimi Qur'ani nisome vipi? Ni muda gani niwe nimehitimisha Qur'ani? Mtume akamwambia, kila mwezi jaribu upate khitma moja. Yule bwana akamwambia Mtume, naweza mimi kusoma zaidi ya hivyo? Mtume akamwambia basi jaribu kila siku 20 upate khitma moja. Yule bwana akamwambia naweza zaidi ya hivyo. Mtume akamwambia jaribu kila siku 10 upate khitma moja. Yule bwana akamwambia mimi nataka nisome Qur'ani kwa siku 3. Kila siku 3 nini nimemaliza khitma. Mtume akamwambia sawa. Lakini alimwambia nini? Alimwambia huna ruhusa ya kuzidisha. Huna ruhusa ya kuzidisha. Nini maana yake? Yeni isiwe wewe una lazima kila siku upate khitma moja. La, utaikufuru Qur'an. Hamna budi, hauna kazi wewe atakusoma Qur'ani. Jaribu kila siku 3 upate khitma moja. Ni nini maana ya Mtume kumwambia isome Qur'ani kwa mwezi? Kwa sababu kuna wakati utasoma Qur'ani, kuna wakati utakwenda kibaruani, kuna wakati utakusoma Qur'ani, kuna wakati utakuzungumza na familia yako, kuna wakati. Mtume akampangia kwamba kila mwezi apate khitma moja. Huyu bwana alipokuwa mtu mzima asema natamani ningelishika mawazo ya Mtume ikawa naisoma Qur'ani kila mwezi, lakini maadamu nilijifunga mbele ya Mtume nikasema kila siku 3 nitakuwa nikimaliza khitma, sina budi, lazima niendelee. Ukifunga funga kati na kati. Huu ndio Uislamu. Abdullah ibn Amr ibn al-As amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nataka kila siku nikifunga, kila siku endao kwa Mungu, mimi nikiamka nafunga, hakuna siku ninayokula. Mtume akamwambia la, katika kila mwezi funga siku 3, siku 27 au 26 kula, kulingana na mwezi unavyozidi na kupungua, kula. Akamwambia mimi naweza zaidi ya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi katika kila mwezi funga zile siku nyeupe, siku kadhaa. Akamweleza, akamwambia mimi naweza zaidi ya hivyo. Akamwambia Mtume, mimi nataka nifunge kila siku ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, ikiwa una lazima kila siku ufunge, Mtume amwambia sumi yauman wa aftir yauman, leo ukifunga kesho kula, leo ukifunga kesho kula. Abdullah ibn Amr ibn al-As na yeye alipofika utu uzimani amechoka, alisema maneno yale yale, natamani ningelikuwa nimeichukua ruhusa ya Mtume, nimeikubali nikafunga kila mwezi siku 3 tu. Ikiwa ni swala, ni hizi swala zetu za usiku mathalan, jiwekee, una muda wa kulala, una muda wa kutangamana na familia yako, una muda wa kuinuka umwabudu Mwenyezi Mungu. Ndivyo namna alivyopanga Mtume, ya ayyuhal muzammil qum layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi. Hii ndio Qur'an inavyozungumza. Ukiamka usiku, Mtume Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ima swali muda mwingi katika usiku, muda kidogo lala, au kitaka simama nusu kwa nusu, nusu lala, nusu fanya ibada, au zida alayhi. Ukitaka fanya ibada muda mwingi, lakini muda mchache pia upumzike. Hadithi maarufu tumeizungumza. Salman al-Farisi alipokwenda kumtembelea Abu Darda, Abu Darda yuishi nje ya mji wa Madina, na Mtume amewaweka undugu Salman na Abu Darda. Salmani akatamani, wacha nikamtembelee ndugu yangu nijue aendelea vipi na familia yake. Alipofika amuona mamake Abu Darda, amwambia vipi? Amwambia ndugu yako hali ni hiyo, hana shughuli na mke, hana shughuli na lolote, yeye kila siku nkufunga, usiku nkuswali, hana taimu mpaka kuwekwa chakula yeye na mke wake wale pamoja, hana taimu hiyo. Salman akasema sawa. Alipoingia Abu Darda, ilipofika usiku, Abu Darda akamwambia ndugu yake Salman, wewe utalala hapa. Kisha Abu Darda akatawadhi ataka kuswali, akamwambia haya shekhe, kuna nini? Akamwambia nataka niswali mimi, kawaida yangu huwa naswali mpaka alfajiri. Akamwambia la, nenda kwanza ukalale na mama watoto, Alipate joto lako, kisha ndio baadaye tutaamka usiku tuswali. Abu Darda hakushindana, akaenda akala na familia yake mpaka ilipofika usiku mwingi kubaila alfajri. Salmani akaenda akamwamsha Abu Darda, akamwambia time ya kufanya ibada imefika. Wakaamka wakaswali mpaka alfajiri. Baada ya kwenda kwa Mtume kuswali alfajiri, waliporudi Abu Darda amemwekea Salmani chai ya asubuhi, futur, amwambia karibu. Na wewe? Amwambia mimi nimeamka ninasoma, kawaida yangu mimi nafunga alhamdulillah. Akamwambia la, tutakula. Wakala. Kisha walipokwenda kwa Mtume, Salmani akamwambia Abu Darda, akamwambia mpangilio wa Uislamu, inna lijasadika alayka haqqan, huu mwili wako una haki, wataka kupumzika. Wa inna li ahlika alayka haqqan, mkeo ana haki na wewe. Mwisho akamwambia fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Na alimwambia wa inna li rabbika alayka haqqan, na Mwenyezi Mungu ana haki juu yako. Walipokwenda kwa Mtume, Abu Darda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, jana Salmani amenizuilia kuswali, leo nimeamka nataka kufunga, amenizuilia kufunga. Mtume akamwambia Salmani, kuna nini? Salmani akamweleza Mtume, mamake mwenyewe ameniambia huyu hana wakati wa kula na mkewe, hana wakati wa kuzungumza na mkewe, hana yeye usiku mzima ni ibada, mchana mzima ni kufunga. Kwa hivyo nimemwambia kila kitu akiwekee time ya Rasulullah. Nimemwambia inna lijasadika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna lizawrika alayka haqqan, mtu akikutembelea pia ana haki yake. Wa inna lirabbika alayka haqqan, na Mola aliyekuumba pia ana haki. Nimemwambia fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Mtume akamgeukia Abu Darda akamwambia sadaqa Salman, Salmani amesema ukweli. Huu ndio mpangilio wa Uislamu. Kila kitu lazima ndani kiwe na alqasdu. Ikiwa ni masala ya kula, kula pia ndugu zangu lazima kuwe na alqasdu. Mtu hali mpaka yuwahema na mdomoni, mtu hali mpaka akitembea wamuona mpaka yeye mwenyewe asikia dhiki, kuketi hawezi, kutembea hawezi, kulala hawezi, kwa sababu tu amepata chakula ambacho amekitamani. Mwenyezi Mungu asema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunweni na msifanye israfu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kulu washrabu walbasu min ghairi israfin wala makhila, kuleni, vaeni, kunweni, lakini msiwe na israfu wala msifanye haya mambo kwa kujiona. Nini maana yake? Uislamu wataka kila kitu kiwe kati na kati. Ndugu zangu, katika kila kitu. Hadithi imekuja, Mtume asema bwana mmoja alivaa nguo nzuri, akazichana nywele zake zikawa zimemkaa vizuri. Yule bwana akijiangalia kwenye kioo aona mashallah hakuna kama yeye. Akatoka yuatembea mwendo wa kudunda, atembea bimakhila, kibri, kwa sababu amevaa nguo nzuri, kwa sababu nywele zake zimemkaa vizuri. Mtume Muhammad asema wakati yuatembea hivyo, Mwenyezi Mungu akachukizwa na ule mwendo, Mwenyezi Mungu akaipasua ardhi, yule bwana akazama. Mtume asema fahuwa yatajaljalu ila yaumil qiyama, yuadidimia mpaka siku ya Kiyama. Dhambi lake nini? Dhambi lake ni kule kuvaa nguo nzuri, akajiweka vizuri, akawa yuajiona katika kutembea. Vaa nguo nzuri, hakuna ubaya. Amekuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amevaa nguo matambara. Mtume akamuuliza, wewe huna mali? Akamwambia ninayo. Mtume akamwambia min ayil mal, mali ulionayo ni sampuli gani? Yule bwana akamwambia Mtume, min kulli amwal, kama ni mbuzi nazo, kondoo nazo, ng'ombe nazo, farasi, ngamia. Mtume akamwangalia, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kisha umevaa hivi. Mtume akamwambia idha an'ama Allahu ala abdin bi ni'matin falyura atharu ni'matihi alayhi, Mwenyezi Mungu akimneemesha mwanadamu na neema, Mwenyezi Mungu mwenyewe apenda amuone mtu ile neema yuwaitumia.
Mwenyezi Mungu amekupa neema ya kukimbia na gari nzuri, kimbia na gari nzuri mpaka watu wakiangalia waseme naam, fulani wakimbia na gari ya bei mbaya. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa neema ya kujenga, jenga kijumba kizuri mpaka mtu akiambiwa fulani yuishi hapa ajue naam, yuishi dunia pepo, aishi pepo ya duniani. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekufungulia unayo njia ya kuvaa vizuri, vaa vizuri mpaka mtu akikuona aseme ya right, na mimi nipate nivae kama yule. Min ghairi makhila, lakini isiwe ni kwa kibri. Vaa ile neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuneemesha ionekane kwako, min ghairi makhila, lakini hakuna kibri ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu ndio Uislamu. Katika kila kitu ndani kuna alqasdu, ndani kuna na kati katika kila kitu. Sasa na kutoa pia ndugu zangu, ndani yake kuna alqasdu. Alqasdu ya kutoa ndio hii Mwenyezi Mungu aliyowasifu nayo wale waja wake. Mwenyezi Mungu asema walladhina idha anfaqu, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wakitoa lam yusrifu, hawatoi ziada, wala yakturu, wala hawafanyi uchoyo katika kutoa. Wakana baina dhalika qawama, kutoa kwao ni kati na kati. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine katika Suratul Isra amwambia Mtume, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa ati dhal qurba haqqahu, jamaa zako wanyoshie mkono, wal miskina, maskini ukimuona mnyoshe mkono, wabana sabil, mpita njia akipita mnyoshe mkono. Lakini katika kunyosha mkono, wala tubadhir tabdhira, usitoe kwa israfu. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini ya Rabbi? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, innal mubadhirina, wale wanaotoa kwa israfu, kanu ikhwana shayatin, ni ndugu zake shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shetani kazi yake ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma aya nyingine. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ukitoa huu mkono wako, amwambia wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, huu mkono wako usiufunge hapa shingoni. Nini maana yake? Waswahili wana msemo, wakimwona mtu ni bakhili sana husema fulani ana mkono wa buli. Mkono wa buli sote tuujua, mkono wa buli haunyooki, vile vile ulivyo ni vile vile. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, huu mkono wako usiuweke umefungwa hapa shingoni. Yani maana yake wewe wajua kupokea, hujui kutoa. Yani usiwe kama kaburi. Kaburi lajua kupokea, halijui kutoa. Kisha akamwambia Mtume, wala tabsutaha kulla albasti, na huu mkono wako ya Rasulullah usiukunjue kukunjua kabisa. Yani tafsiri yake usiwe bakhili wala usitoe mpaka nyumbani kwako ikawa hakuna kitu. Fataquda maluman mahsura, utaketi utakuwa ni mwenye kulaumiwa kwa sababu ya kuwa watoa mpaka familia nyumbani haina kitu. Mwongozo wa Qur'ani ndugu zangu, na mwongozo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwongozo ukitoa ukisaidia, hakikisha na nyumbani umebakisha kitu. Hudhaifa ibn al-Yamani amepokea hadithi kwa Mtume asema, ma ahsana alqasda fi kulli shay'in, ma ahsana alqasda fi al-ibada, ma ahsana alqasda fi al-faqri, ma ahsana alqasda fi al-ghina. Asema hakuna uzuri kama kuwa mtu wa kati na kati katika ibada, katika umaskini, katika utajiri, katika kila kitu. Jaribu mambo yako yawe kati na kati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hivi ndivyo alivyowalea masahaba. Hakuna hata nafsi moja, ndugu zangu, inayosema kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiwahimiza masahaba wakitoa watoe kila kitu. Hapana, Mtume alikuwa akiwahimiza watoe, lakini mtu yuwatoa na nyumbani kuna kitu cha familia kimebakishwa, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu anaowapenda wako katikati, si mabakhili, lakini pia hawatoi kwa israfu. Kazi yao ni kutoa kati na kati, baina al-israfi wal-iqtari, ukati na kati katika kutoa na kuzuia. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, tukimwona mtu leo yeye aitakidi kwamba ana dini sana, akitoa yuwatoa mpaka yuwamaliza, si Uislamu. Yale tulikuwa tukiangalia runinga masiku ya karibuni hivi, mambo yaliyofanyika Malindi, sijui Shakahola, watu walikuwa wakiuza majumba yao, wakiuza mabiashara zao, wakichukua mali wakimpelekea sijui pasta, walivyokuwa wakizungumza kwamba kwa sababu wao wafunge wakamuone Yesu. Si Uislamu. Uislamu hakuna siku inayosema ili wewe umuone Mwenyezi Mungu, ili wewe uingie peponi, uza nyumba, uza mali zako, uza kila kitu kwa sababu tu ukakutana na Mwenyezi Mungu. Uislamu wasema vaa vizuri, kula vizuri, fanya ibada vizuri, utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saad ibn Abi Waqqas alikuja kwa Mtume. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa mgonjwa na maradhi yake yalikuwa yamemdhiki kiasi cha kuwa Saadi mwenyewe mawazo yake alijua mimi nitakufa. Mtume alipopata habari sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtembelea Saad. Saad alipomwona Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, haya maradhi ninayougua mimi si wa kuinuka. Taban aliishi baada ya hapo, alipoa akaishi na akazaa watoto wengine, lakini kwa siku ile namna alivyoshikika, dhana yake yeye ni kuwa yuafa. Akamwambia Mtume, mimi nahisi kwamba nitakufa na mimi na vijimali kidogo, vijimali vyangu na atakayenirithi ni binti, ni mtoto wangu wa kike peke yake. Vijimali vyangu nilivyo navyo kwa huyu binti yangu peke yake ni mali nyingi, hatojua aitumie vipi. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, waonaje hii mali yangu nigawanye mara nne, thuluthi tatu zote nizitoe sadaka kabla ya kufa, binti yangu nimwachie thuluthi moja, na hiyo hiyo thuluthi moja ya Rasulullah yamtosha. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo. Akamwambia Mtume, waonaje basi katika hii mali nigawanye nusu kwa nusu, nusu nitoe sadaka, nusu niache mtoto wangu binti yangu atarithi. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo. Akamwambia Mtume, basi naona mimi ile mali yangu nitaigawanya vile vile robo robo nne, robo tatu zote nitamwachia binti yangu arithi, robo moja nitaitoa sadaka. Yani nitaigawanya mali yangu mara tatu, thuluthi tatu, thuluthi mbili binti yangu atarithi, thuluthi moja nitaitoa sadaka. Mtume akamwambia sawa. Kisha Mtume akamwambia maneno, na haya maneno ndio mahalu shahid. Mtume alimwambia Saad baada ya kumwombea dua kwamba utaishi, alimwambia innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Wewe Saadi, kuondoka duniani umwache binti yako ni tajiri, watu waje akiwasaidia. Mtume akamwambia ni bora kuliko uondoke duniani umwache binti yako ni maskini yuwatembea na huku awaomba watu chakula, jamani nisaidieni.
Mtume amwambia la, muache mtoto wako akiwa ni tajiri asaidie watu wengine. Usimuache mtoto akawa maskini akawa yeye kazi yake ni kwenda kutaka kusaidiwa na watu. Huu ndio mwongozo wa Mtume Muhammad. Tusoma nini katika hadithi hii? Saadi alitaka kuichukua mali yake mingi aitoe sadaka, lakini kwa sababu Uislamu ni dini ya alqasdu, ni dini ya kati na kati, Mtume hakumruhusu. Alimruhusu Saadi atoe kidogo, lakini binti yake amwachie kingi. Na hivi ndivyo Uislamu. Uislamu, ikiwa mtu yuaelekea kufa, ameona katika mali yake atoe sadaka, yuruhusiwa kutoa thuluthi ya mali peke yake. Mali mengine atawachia mawarithi, haruhusiwi kuitoa sadaka. Mtu yuaelekea kufa, akiangalia kwenye akaunti yake kuna shilingi 1000 mathalan, na yeye yataka atoe sadaka ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, sheria itamruhusu atoe shilingi 300 tu na 33 basi, nyingine za mawarithi. Mbona Uislamu haukumwambia toa zote? Kwa sababu Uislamu ni dinul qasdi, ni dini ya kati na kati katika mambo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumalizie mazungumzo na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii nimependa niizungumze mwisho kwa sababu napenda iwe ni ujumbe tukiondoka nao sisi sote hapa msikitini tuliooa, ujumbe huu watuhusu zaidi, ambao wako njiani waijue hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad katika hadithi yasema, ayaluka usarauka, ayaluka usarauka, familia yako, mkeo, watoto wako, hii ndio iyaluka. Mtume asema usarauka ni mateka wako. Yeye ni sawa na kwamba yule mke umemshika mateka, hana mahali pa kwenda. Ni wewe ukimwambia simama atasimama, ukimwambia keti ataketi, ukimwambia tuondoke hapa twende hapa atakwenda wapi? Na wewe ndio uliyemuoa. Ikiwa ni watoto wako ni mateka wako. Mtoto ukimwambia leo nataka nikutoe skuli hii nikupeleke skuli hii, wewe ndiye mwenye kulipa school fees, atasema nini? Leo nataka ufanye hivi uende hivi, atafanya nini? Mtume asema ayaluka usarauka, familia yako ni mateka wako. Mtume akasema faman wassaa Allahu alayhi, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamkunjulia. Mtume asema falyuwassi' ala usaraihi, watu wa kwanza ambao na yeye afaa awakunjulie maisha ni wale mateka wake. Familia yako ni mateka wako. Mwenyezi Mungu akikukunjulia. Zamani ilikuwa uwezo wako familia yako ni kuipangishia one bedroom au pengine ni kuipangishia single haswa. Mwenyezi Mungu akakupiga tochi katika vibiashara vyako na kazi zako, ukija ukiangalia ukaona alhamdulillah, naweza familia yangu nikaikodisha one bedroom, naweza familia yangu nikaikodisha two bedroom. Mtume asema jambo la kwanza, maadamu Mwenyezi Mungu amekukunjulia maisha, kwanza kabla hujaanza na majirani kuwasaidia, kabla hujaanza na watu wengine, kwanza familia yako ikunjulie maisha kama ulivyokunjuliwa wewe na Mwenyezi Mungu. Watoe pale ulipokuwa umewaweka, wapeleke mahali watakuwa wana nafasi. Ikiwa zamani uwezo wako matumizi ni kutoa 200 kwa siku, asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ya dhiki ya kazi, na mke ameridhika na hilo. Ukija ukitahamaki ukaona mambo yamefunguka, una uwezo kwa siku kaacha 500. Kabla hii 500 hujatafuta mwingine wa kumpa, nitumie lugha, kabla hujatafuta mke mwingine, kabla hii 500 hujatafuta maskini wa kuwapa. Kwanza Mtume asema faliyuwassi' ala usaraihi, kwanza hii 500 Wape hawa mateka wako, kisha baadaye kukizidi toa sadaka. Mtume katika hadithi yasema, faman layyaka ala usaraihi, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamfungulia maisha, kisha wale mateka wake, mkewe na watoto, maisha yao akayafanya dhiki, wakati Mwenyezi Mungu amekufungulia. Mtume asema yushiku an yaslubahu Allahu ni'mata, yakaribia Mwenyezi Mungu atampokonya hii neema aliyompa. Nimeipenda hadithi hii ndugu zangu, tuimalizie katika kutoa, mtu asiwe na israfu katika kutoa, mtu asiwe bakhili. Lakini tumependa hadithi hii tumalizie kwa mambo ya kifamilia, kwa sababu mtu kadiri Mwenyezi Mungu anavyomfungua basi yatakikana ile kheri na kule nyumbani kwake pia nako ifike. Ama kheri Mwenyezi Mungu yuwakufungulia, Mwenyezi Mungu yuwakuruzuku. Ulioa hata kigari hata baskeli huna, leo Mwenyezi Mungu ankujalie una kigari. Ulioa hata mahali pa kuishi huna, leo Mwenyezi Mungu amekujalia una uwezo wa kujenga. Ulioa hata uwezo wa mke kila siku kila mwezi kumnunulia angalau kijidera huna, leo Mwenyezi Mungu amekupa. Kisha baada ya Mwenyezi Mungu kukupa ukazuia, hutaki kuangalia mateka wako. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Mtume ataiondosha ile neema kwako, atakuregesha kule kule alif b, atakuregesha kule kule kwenye msoto ambako umetoka nako. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.